Nisiseme ya kwangu, bali ya kwako yakainuke, ya kwako yakarabashanda rabasi. Ninamkaribisha Roho Bwana, ninamkaribisha karabasiki mandarabasi, watoto wako wakapate kula na kunywa chakula chako karabasiki mandarabashanda rabasi. Mungu kafungue karabosi kandarabashanda rabasi. Asante Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Somo letu la leo linasema akili. Akili. Somo letu la leo linasema akili. Akili. Somo letu la leo linasema akili. Twende tusome kitabu cha Danieli, Danieli 9 mstari wa 22.
Kitabu cha Nabii Danieli sura ya 9 mstari wa 22. Akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Amen.
Tunatakiwa tuombee akili. Bila kuombea akili yako haiwezi kuwa sawa. Haleluya. Haleluya. Tunatakiwa tuombee akili. Hii mnanisikia vizuri au nitoe? Haleluya. Akili. Kila mwanadamu Mungu amempa akili, ufahamu wa kuweza kutambua mambo na kujua mambo. Katika akili, maana ya akili ni ujuzi, ni hekima na ufahamu. Hivyo ndio vitu vimebeba kwenye akili. Usipokuwa na ufahamu, akili yako inakuwa bado haijakaa sawa. Ujuzi, kila mtu Mungu amempa talanta, kila mtu amempa skills. Mungu ameachilia hekima. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuone mambo matatu ambayo yanaelezea akili. Ya kwanza, ujuzi. Ujuzi. Akili ya ujuzi ndiyo ile ambayo unaisomea. Wanasema wazungu skills. Akili ya ujuzi ndio ile ambayo mtu anaisomea, anapata ufahamu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda kuona ya pili, tunaona hekima. Tunaona kama Mfalme Solomoni alivyoomba hekima kwa Mungu. Ukiwa unachunga, ukiwa maisha ya mwanadamu pasipo hekima ni sawa na bure. Tunaona yule mfalme ni huyo huyo Solomoni aliletewa kesi ya wanawake wawili, mtoto mmoja, lakini hekima ya Mungu ilitumika pale. Asingekuwa na hekima, singesema akatwe yule mtoto katikati. Haleluya, haleluya. Tunaona ya tatu, nilisema ya kwanza ujuzi, ya pili hekima, ya tatu ufahamu. Ya tatu ufahamu. Lazima tumuombe Mungu atufungue fahamu. Kuna wakati ufahamu ukisheki, huwezi ukawa sawa. Bila ufahamu kukaa sawa, huwezi kuwa sawa. Lazima kuombea ufahamu ili uweze kufunguka. Ufahamu unapokuwa unafanya kazi sawa sawa, ndipo akili yako inaweza ikawa imeenda sawa sawa. Bila kutojua wewe unafanya nini au ni ukoje, huwezi kujua akili yako ikoje. Haleluya, haleluya. Tukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 12.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 12.
Mstari wa 12. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili,
Nimekupa moyo wa hekima na akili. Ndiyo.
hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe.
Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe. Mungu anakupa ufahamu, Anakupa akili. Naomba turudi katika ile Danieli 9. Samani kidogo, naomba turudi Danieli 9:22. 22. Danieli 9:22. Twende taratibu.
Danieli sura ya 9 mstari wa 22.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, kwa mradhi, Danieli 9, Danieli 9:22.
22. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, akaniagiza akaongea nami akasema,
Akaniagiza akaongea nami akasema, ewe Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Amen.
Huyo ni malaika Gabrieli ametumwa. Haleluya. Tunaona Danieli alikuwa ameomba siku 21 lakini hakupata majibu. Lakini malaika ametumwa kuja kushuka kwake kufungua akili zake. Sio kwamba alikuwa hana akili. Kuna wakati Mungu anakupa akili ya kutambua vitu na kujua vitu zaidi ya kile ambacho ulichonacho. Haleluya. Haleluya. Halo. Haleluya. Tunaona mtoto anapozaliwa toka tumboni, tayari Mungu anakuwa ametengeneza akili. Ndio maana unapoenda kwenye hata hizi ultrasound wanakuambia akili yake iko sawa, ubongo wake uko sawa, mikono iko sawa, miguu iko sawa, kichwa kikubwa kidogo kiko sawa. Haleluya. Akili huwa inaanza kutengenezwa toka tumboni. Toka amebebeshwa mimba mama, akili ya mtoto inaanza kufanya kazi. Bila kutokuwa na akili ile kutoka tumboni inakuwa ni sawa na bure. Halo. Haleluya. Haleluya. Tunaona, turudi tena kwa katika, tuone kwanza akili inaweza kufanya vitu vipi. Akili, ukiwa na akili inaweza kufanya vitu vipi? Unapokuwa na akili ni vitu gani vinaweza vikafanyika? Akili inaweza ikakujenga. Akili inaweza ikakujenga katika maisha, inaweza kukujenga kwenye biashara, inaweza kukujenga katika familia, inaweza kukujenga pahali popote. Unapokuwa na akili timamu, lazima uweze kufanya kitu kilichokuwa sahihi. Ufahamu wako unapofanya kazi, lazima ile akili ifanye kazi, maana akili ipo ndani ya ufahamu. Haleluya. Haleluya. Akili ya kutambua kitu au ya kujua kitu ni neema, ni Mungu anaachilia. Ndio maana Danieli alishushiwa malaika, Mungu aliachilia akili, aliongeza akili ya ziada ya kutambua vitu vingine. Ya pili tunaweza kuona kukuvuruga. Akili ina uwezo wa kukuvuruga pia. Usipokaa sawa sawa na akili yako, inaweza ikakuvuruga, ikakutoa mpaka kwenye nafasi. Haleluya. Akili isipokaa vizuri, hauwezi ukakaa vizuri kwenye maisha, kwenye huduma, kwenye shule, eneo lolote lile, hata kwenye familia. Akili ikiwa imekuvuruga, tayari umeshatengeneza kitu kingine cha tofauti. Tayari ni milango mingine umeshafungua ya shetani. Akili inapokuwa haifanyi kazi sawa sawa, akili unapoivuruga, jua huwezi kuwa na uwepo wa aina yoyote. Hata sisi watumishi, akili ukiwa umekuja haijakaa sawa, huwezi, utamwombea mtu tu, ni neema ya Mungu. Lakini akili inakuwa iko sawa, unabii ukiutoa unautoaje akili ikiwa iko sawa? Kazi ya Mungu unaifanyaje hujatulia? Kazi za makazini unazifanyaje akili ikiwa imevurugika? Naweza nikatoa mfano mmoja. Kuna wale watu ambao wameshai kuona ile ndege Ambayo ilitoka India ilidondoka, watu wote walikufa, lakini alipona mmoja. Unaweza kujiuliza kwa nini mmoja alipona na ilikuwaje kuwaje huyo mmoja alipona? Na katika vyombo unavyoambiwa vyote vya barabara, vyombo vyote vya meli, vyombo vyote vya majini, vya anga, hakuna kitu ambacho kimewekwa uangalifu kama ndege. Haleluya! Sasa ilikuwaje kuwaje wengine wakafa, mmoja akabaki? Halo? Halo? Akili ikiwa haijakaa sawa, huwezi ukaendesha chochote kile. Tunaona inavyosemekana haijulikaniki, lakini inavyosemekana labda pilot alikuwa yuko sawa, alikuwa kwenye depression, bado akaendelea kuendesha ndege, kusababisha mauti. Akili ikivurugwa, unaweza ukasababisha hatima za watu kuanguka. Akili ikivurugika, unaweza ukaharibu kwenye ndoa. Akili ikivurugika, huwezi kusoma shule. Akili ikivurugika, huwezi kuwa mshauri mzuri. Akili ikiwa haipo sawa, huwezi ukakaa na mtu mwingine yote mkaelewana. Huyu atakwambia hivi, wewe tayari akili yako imeshavurugwa, haielewi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu hiyo ambayo unaweza ukaipata kwenye Methali 4 mstari wa 23, hiyo watasoma kwa wakati wao. Ya ambayo hiyo Methali 4:23 ndipo Mungu anasema linda sana moyo wako, zipo chemichemi ya uzima, ya uhai. Ni sawa sana akili. Akili ukiilinda itakupeleka pazuri. Maisha yako ndiyo yamebeba akili yako. Akili ikivurugika, na wewe sasa unakuwa huwezi kwenda sawa na vile inavyotakiwa. Ndio maana Mungu anatuambia tulinde moyo kwanza. Ule moyo ukivurugika, tia ndiyo inaenda kwenye ubongo, inaenda kwenye akili, kwenye ufahamu. Ukishavurugika huwezi kufanya chochote. Tukirudi katika kiroho, ndo especially kiroho, unaharibu. Haleluya. Haleluya. Ya tatu, kukutunza itakufanya ufanye vitu vizuri. Akili ikikutunza itakufanya ufanye vitu vizuri. Na wewe ukitunza akili yako itakupeleka sehemu iliyokuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuone akili inashikiliwa na nguzo zipi. Ninaona kuna nguzo tatu ambazo zinashikilia akili. Ya kwanza, njia. Njia huwa inashughulikia akili. Ukisoma kile kitabu cha Methali 14 mstari wa 8. Njia ni nia za mtu. Nia zako ni zipi? Nia za mtu ndo zimebeba njia. Mtumishi, naomba tusomee hiyo Methali.
Methali 14 mstari wa 8. Akili za mwenye busara ni kujua njia yake,
Akili za mwenye busara ni kujua njia yake,
lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu.
lakini mpumbavu wa wapumbavu
Ni udanganyifu.
ni udanganyifu. Mtu mwenye akili lazima anajua nia yake ni nini. Mtu mwenye akili anajua njia yake ni ipi. Kama umepangiwa hatima yako ifike sehemu fulani, wewe ndio unaojichelewesha. Kuna wakati tunajichelewesha wenyewe tusifike katika hatima zetu. Kuna wakati hatupiti njia sahihi ili tuweze kuvuka katika mafanikio. Alafu tunaona Mungu atujibu. Tunaona Mungu bado hajakutana na sisi. Atakutana na wewe vipi njia ambayo hujaiweka sawa? Utapoiweka njia yako sawa, ndiyo nia yako utaiweka. Nia yako ni nini? Ndipo utapoanza kuona mafanikio yako. Haleluya. Ya pili, ukweli. Hii imebeba kusudi. Ukweli umebeba kusudi la maisha yako. Ukweli umebeba kusudi la maisha yako. Ya tatu tunaona Uzima. Uzima. Tukiona hiyo pia mnaweza mkaweka katika ile njia, mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Yesu alisema katika ile Yohana 14:6, mimi ndiyo njia. Halo? Halo? Ya tatu nilisema uzima. Akili zenyewe ziko kwenye uzima. Akili zenyewe zimebeba uzima. Haleluya. Haleluya. Akili katika imani. Tuangalie akili katika imani. Petro wa kwanza mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 7. Petro wa kwanza mstari wa 4:7.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 7.
Ndiyo.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Basi iweni na akili,
Basi iweni na akili,
mkeshe katika sala.
mkeshe katika sala. Akili zikikaa sawasawa zinakuongoza wewe kuomba, kujua huu ni wakati wa kuomba, kujua sasa hizi natakiwa nifanye nini katika kuomba. Sala ni kuomba. Haleluya. Usipokuwa na akili vizuri au sawasawa, huwezi kutambua muda gani wa kuomba, wakati gani wa kuomba. Ina maana imani yako inakuwa zero, haijafanya kazi sawasawa. Akili inapofanya kazi sawasawa katika imani, unakuwa na msukumo wakati wote wa kuomba. Haleluya. Haleluya. Hello. Twende tuone ya pili inasemaje. Tuone hii Warumi, mtasoma kwa wakati wenu, Warumi 12 mstari wa 2. Warumi 12 mstari wa 2. Twende tuone faida ya akili katika imani. Faida ya akili katika imani. Kuna faida gani ya kuwa na akili katika imani ambayo tunamtumainia huyu Bwana? Husaidia, namba 1, husaidia kuchanganua mafundisho. Akili inaweza ikakusaidia kuchanganua na kujua haya mafundisho ni mazuri au ni mabaya. Mafundisho yapo aina nyingi. Kuna siku moja nilimsikia mtumishi anasema, kuna mchungaji mmoja alikuwa anasema watu wasitoe fungu la kumi. Fungu la kumi halitakiwi kutolewa. Sasa hii inakufundisha kutambua mema na mabaya. Mtu anaweza akakwambia kitu, wewe mwenyewe akili yako inafanya kazi ya kutambua mema na mabaya, ya kujua kwamba hiki anachosema sio sawa, sio sahihi. Haleluya. Ya pili inasema kuamua kwa mantiki ya kiroho. Kuamua kwa mantiki ya kiroho. Kuna vitu unaweza ukaamua kuvifanya kutumia akili. Unavyoenda kwenye uokovu au unavookoka, hakuna mtu anakulazimisha twende kwa Bwana, twende kwa Bwana. Akili yako na nguvu ya Mungu iliyokusukuma kwenda kufanya kile kitu, ndipo unaenda kufanya kile kitu. Bila akili kukutambulisha kwamba wakati wa Bwana umefika huu, unasikia msukumo wa kutaka kuomba, msukumo wa kutaka kuokoka, msukumo wa kutaka kufanya matendo ya Mungu, msukumo wa kufanya vile Mungu ambavyo anavyotaka. Hiyo ndo akili ambayo inakusukuma kufanya jambo fulani. Haleluya. Haleluya. Namba 3, kuepuka miemuko. Kuepuka miemko. Kuna wakati tunakuwa na miemko. Tuna wakati tunakuwa na miemko ya kufanya jambo fulani, Mungu hajakutuma wewe unafanya. Mwamko. Haleluya. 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 Tuangalie aina tofauti za akili. Kuna aina gani za tofauti za akili? Aina za tofauti ya akili.
Namba moja, akili iliyoharibika. Kama nilivyosema mwanzo hapo, akili ikiharibika ni sawasawa na bure, huwezi kufanya chochote. Tayari imeshaharibiwa, tayari imeshakamata. Adui akikamata, Yesu anatoa akili, shetani naye anapiga akili. Tuelewane? Shetani akikamata akili, hapo panakuwa pagumu, mpaka uje uombewe, ufunguliwe akili. Akili ikiwa imekamatwa, imeharibika, uwezi hata mtu akikushauri, hata mtu akikwambia nini, uwezi elewa. Akili inakuwa imelala, imeshaharibika, haiwezi kutambua jambo hili, jambo hili, kitu hiki. Halo, haleluya. Twende ya pili. Ya pili inasema akili iliyozingirwa. Warumi 7:27, Warumi 7 mstari wa 23, watasoma kwa wakati wao, na Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Akili iliyozingirwa haiwezi always kuwaza mambo yaliyokuwa mema. Tayari akili yake imeshazingirwa aidha na nguvu za giza, haiwezi kawaza mambo mema, inawaza mabaya tu wakati wote. Akili isipokuwa sawa, huwezi ukawa sawa. Halo. Ya tatu, akili iliyopungua. Akili iliyopungua, Yeremia 4 mstari wa 22. Tunaona akili ikipungua, upungufu wa akili ukiwepo, hapo ni kasheshe. Unakuwa ufanyaji kazi wake ni mgumu sana. Watu wengi tunapenda kuombea mambo mengi, atuombee brain, atuombee akili, atuombee ufahamu, ili uweze kutambua mambo mema, uweze kutambua vitu tofauti, uweze kutambua mambo tofauti. Haleluya. Tunaombea tu vitu vingine. Akili tumepewa sawa, zipo. Ndio maana tunaona malaika Gabrieli alishuka akamwambia nikuongezee akili na ufahamu. Hapo haimaanishi akili ile unaojua wewe, kuna akili ya ziada ambayo inaongezwa ili ya kuweza wewe kufanya kazi ya Mungu, ili ya kuweza wewe kwenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bila kuiweka akili yako kuwa sawa, huwezi kwenda sawa. Kila siku utakuwa umevurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya nne inasema akili yenye viwango vizuri. Kuna akili zina viwango vizuri. Zakaria 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Akili ikiwa na viwango vizuri, ina maana hata kiroho unaenda sawa, sio tu kimwili. Kimwili utaenda sawa, kiroho utaenda sawa. Akili inakutambulisha, inakuambia, inakukataza. Ni mfumo ambao umewekwa katika brain ya kufanya wewe uweze kufanya jambo fulani. Akili inaweza ikakwambia tembea, kaa. Ndiyo akili imebeba maisha yako yote. Bila au pasipo akili, ina maana wewe unahitaji msaada, kwa sababu akili ndio inakupa maelekezo ya kufanya. Akili yako ikikaa sawa, maelekezo yanaenda sawa. Unaweza ukashangaa mtoto mdogo akafanya vitu mpaka mwenyewe ukashangaa, huyu mtoto amewezaje? Kwa nini amesema hivi? Au kwa nini ametamka hivi? Akili iliyokuwa imewekwa ndani yake inakuwa inafanya kazi na operate. Haleluya, haleluya. Tumeenda ya ngapi? Ya nne, ya tano. Akili iliyotiwa giza, Waefeso 4:17 mpaka 18. Kumbe kuna akili ambazo zimewekwa giza. Unakuta mtu kila anachokifanya afanikiwi, akili haifanyi kazi. Akienda shuleni ni zero, akija kwenye maisha ni zero. Shangazi yangu, marehemu shangazi yangu alikuwa anamwambia mtoto wake, nilikuwa najiuliza, nilikuwa mdogo enzi hizo, lakini nalikumbuka hadi leo.
Alimwambia siku moja kwamba wewe una akili za darasani lakini akili za maisha huna. Hii inamaanisha nini? Usiombe tu akili za darasani peke yake. Unaweza ukapewa akili za darasani za kufanya, za maisha ukawe huna. Haleluya. Lazima unapoomba akili uombe akili za darasani na za maisha, kwa sababu watu ndio wamekaa katika jamii, dunia nzima ndio watu wapo. Sasa usipokuwa na akili ukawa na akili ya darasani, ya maisha ikawa ni zero, hapo ni pagumu. Akili ikiwa imetiwa giza, huwezi kumove, huwezi kufanya jambo lolote. Unaona fursa zimekaa pale, lakini wewe huwezi kuzitumia. Unaona neema imekaa pale, huiwezi kuitumia. Akili imelala, akili imewekwa giza, itaona nini? Mpaka usukumwe, bonyeze kibata P P P, ndiyo unaweza ukaenda. Bila kusukumwa, bila kuambiwa, huwezi, kwa sababu akili tayari imeshazibwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombee akili. Bila kuwa na akili ambayo Mungu amekupa ni sawa sawa na bure. Ya sita, akili iliyofanywa upya. Mtu mwenye akili hii ni mwepesi sana kufanya yampendezayo Bwana. Akili iliyotakaswa kwa upya, akili iliyofanywa kwa upya, ni rahisi sana kumpendeza Mungu. Haleluya, haleluya. Tunapoomba wapendwa, tuombee fahamu, tuombee akili. Kuna wengine hapa Mungu amewapa akili za kutengeneza ndege. Kuna siku moja niliona Instagram, nikaangalia mtoto wa miaka 3 sijui 4, sijui nani ameiona ile clip kwa Millard Ayo. Millard Ayo ana habari zilizokuwa nzuri kabisa na za kweli. Mtoto mdogo lakini aliweza kutengeneza mji wa Dar es Salaam. Kuna mtu alishaiona ile? Mtoto mdogo wa miaka sijui ni 4 sijui 5 ile ameweza kutengeneza mji wa Dar es Salaam kutumia hivi vitu vyake, kachora madaraja yanavyopishana, yanavyoenda, mji wa Dodoma. Pale tunaangalia nini? Intelligence. Tunaangalia mtoto skills, ujuzi, uwepo wake, upeo wake ukoje, akili alizopewa. Sasa na hapo akizidi kumwambia Mungu azidi kufungua na kutanua zaidi, atakuwa nani? Atakuwa nani? Kuna watu hapa tumepewa mambo mengi, tumepewa vitu vingi, hatuvitumii, hatutaki. Akili inataka uicommand, akili inataka uisukume. Bila kuisukuma akili yako na yenyewe inalala. Akili ina tabia ya kutaka kama wewe mwenyewe unavyotumia mwili. Nilisema ile Jumanne, mwili ni kama nyumba yako. Hii ni nyumba yako ambayo Mungu amekupa, kama unavyoingia ndani. Mtu wako wa ndani yuko ndani. Hili ni jumba tu, ukifa unazikwa. Haleluya. Haleluya. Akili inataka uisukume. Unapoisukuma inafanya kazi. Leo tunataka tumuombe Mungu afungue akili za watu ambao zimekamatwa. Akili za watu ambazo haziwezi kutafakari wala kujua jambo. Wanasema mtoto wa kiume kwenye miaka hiyo, nilifanya research, sikumbuki miaka mingapi, ufahamu wake unatakiwa uanze kufanya kazi, si miaka 18, si 16, sikumbuki. Kama ukiona mtoto wa kiume ufahamu wake haujaanza kufanya kazi, anahitaji kuombewa sana. Semi wa kike sio, lakini wa kiume kwa sababu ni anaenda kuwa baba, anaenda kuwa, mmenielewa ninachokimaanisha. Kwa hiyo anatakiwa ufahamu wake au akili ifanye kazi kwa haraka, ifanye kazi kwa spidi ya kufikiria, ya kuwaza, ya kutatua, ya kujua. Kama haifanyi kazi, ina maana kuna shida. Lazima uombee akili iweze kufanya kazi. Kwa nini fulani anaweza kujua jambo fulani? Kwa nini fulani anaweza kutatua jambo fulani? Kwa nini inaweza huyu mtu akaweza kufanya hiki kitu? Sio ni ujanja ujanja. Unaweza kusema yule ni mjanja sana. Sio ujanja, anaichangamsha akili. Kuna watu wanataka wao wenyewe akili zao zilale. Kwa nini unaiacha akili yako ilale isifanye kazi?
Inavolala na wewe unalala, unavyoifanyisha kazi na yenyewe inaenda inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tusimame sasa tukaombea akili, Mungu akafungue fahamu, akafungue ujuzi, akafungue uelewa wa kuweza kujua, kutambua, kujua ni nini kinatakiwa kifanyike. Akili isipokuwa